Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 17 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia. Ninakushukuru kwa sababu ya uzima wa milele ambao umeandaa kwa ajili yetu, na kwamba kila atakayeamini atapata uzima huu wa milele. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya kafara ya mwana wako wa pekee, mwana wako Yesu Kristo, ambaye kwake tunapata ondoleo la dhambi. Nasi tumekuja kwako tukiwa ni wa dhambi. Tunaomba ukatutakase, ukatusafishe, ukatupatie mibaraka yako, na zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Nasi tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapokuwa tukijifunza mada hii siku ya leo, tukayaelewe haya tujifunzayo. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema Kristo anawaadilisha wanadamu. Waebrania sura ile ya pili ya 11 inasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Yesu haoni haya kuwaita ndugu zake. Waebrania 2:11. Yeye ndiye dhabihu yetu, mwombezi wetu, ndugu yetu aliye katika mfano wa kibinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na katika milele zote atakuwa pamoja na jamii aliyoikomboa. Yeye ndiye mwana wa Adamu. Alifanya hayo yote ili mwanadamu anyanyuliwe kutoka katika uangamivu na hali mbaya ya dhambi, ili kwamba akisi upendo wa Mungu na kushiriki furaha ya utakatifu. Bei iliyolipwa kwa ajili ya ukombozi wetu na kafara isiyo na kikomo ya Baba yetu wa mbinguni kwa kumtoa mwana wake kufa kwa ajili yetu inapaswa kutupatia mawazo bora ya kile tunachoweza kuwa kupitia Kristo. Kama vile Mtume Yohana aliyevuviwa alipotazama urefu, kina na upana wa upendo wa Baba kwa jamii iliyokuwa inaangamia, alijazwa sifa pamoja na kicho. Alishindwa kupata lugha inayofaa kuelezea ukubwa na wema wa upendo wake. Alialika dunia itazame, na Yohana alisema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 1. Mungu amewaona wanadamu kuwa ni wenye thamani kubwa ya namna gani. Kwa kuanguka katika dhambi, wanadamu wakawa chini ya mamlaka ya Shetani. Kupitia imani katika dhabihu ya Kristo inayowapatanisha wana wa Adamu na kuwa wana wa Mungu. Kwa kutoa asili ya mwanadamu, Kristo amemwinua mwanadamu. Wanadamu walioanguka wanawekwa mahali ambapo kupitia muunganiko na Kristo wanastahili kiukweli kuitwa wana wa Mungu. Upendo huo wa ajabu hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Wana wa mfalme aliye mbinguni, ahadi ya thamani, jambo lenye maana lifaalo kufikiriwa sana. Upendo usio na kifani, jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu usiompenda. Wazo hilo lina nguvu inayotiisha roho na kuleta akili chini ya utashi wa Mungu. Na jinsi tunavyozidi kuichunguza tabia ya Mungu katika nuru ya msalaba, ndivyo zaidi tunavyoona rehema, upole na msamaha vimechanganyika pamoja na haki na usawa. Na kwa udhahiri kabisa tutatambua ushahidi wa upendo wake usio na kikomo na huruma ya upole ipitayo ile ya mama kwa mtoto wake mkaidi. Jipatie amani moyoni, ukurasa wa 9 na wa 10. Moyo wa Mungu huwahurumia watoto wake wa duniani na kuwapenda kwa upendo mkuu hata kuliko mauti. Alipomtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, Mungu alitoa mbingu yote katika zawadi moja. Maisha ya Mwokozi hapa duniani, kufa kwake, maombezi yake kwa ajili yetu, huduma ya malaika kwetu na utetezi wa Roho Mtakatifu. Baba Mungu ambaye hufanya kazi juu ya yote na katika yote, Upendeleo usiokoma wa viumbe vya mbinguni, hao wote wanashughulika kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Hebu tuitafakari dhabihu ya ajabu jinsi ilivyofanywa kwa ajili yetu. Imetupasa kufahamu kazi na bidii inayotendwa na mbingu katika kuwarejesha na kuwarudisha waliopotea nyumbani kwa Baba. Hebu tujipatie uwezo unaotolewa kwa ajili yetu ili kwamba tubadilishwe kuwa katika mfano wake na kurejeshwa katika ushirika na malaika wahudumuo pamoja na upatanifu katika ushirika wa Baba na Mwanawe. Jipatie amani moyoni, ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Pendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Agosti 17, mada ikisema Kristo anawaadilisha wanadamu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote na nikutakie siku njema.